Muulize, umempokea Yesu? Yumo moyoni mwako au unasali tu? Hey, kuna mwingine yawezekana kinachomfanya aendelee kuwepo kanisani kwa sababu tulimwambia aimbe kwaya. Wewe kama ndio hicho kilichokufanya, acha leo kuimba kwaya. Tunataka tubaki na watu ambao wamesema Yesu wamempokea. Tunataka tubaki na watu wanasema Yesu wamemwamini. Tunataka tubaki na watu wanasema Yesu wamemchagua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nisomee tena kwa uaminifu.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aliupenda ulimwengu asipotee, awe na uzima wa milele. Uokovu, kuokoka ni kitendo cha kutoka katika hali ya hatari, machafuko, ghadhabu, uharibifu na kwenda katika hali ya usalama. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Naye alituhamisha.
Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 unasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuokoka. Unapomkiri Yesu, nilipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, siku ile kwenye ulimwengu wa roho nilihamishwa. Nilihamishwa. Kabla tujamwamini tulikuwa mahali ambapo ni hatari. Tulikuwa tunatembea lakini muda wote tunaweza kuangamia. Na wengine ndio maana mlikuja hapa, mlikuwa mmefungwa na nguvu za giza. Mapepo yalikuwa yamewakamata, mlikuwa hamna furaha. Muda ule mlikuwa kwenye ufalme wa nguvu za giza. Mlipomwamini tu Yesu, mkasema Yesu umekuja kwako. Yesu akachukua hatua ya kuhamisha. Mnahamishwa kwenye mizigo ya dhambi, kwenye mizigo ya magonjwa, kwenye mizigo ya laana, kwenye machafuko na uharibifu. Mnahamishwa, mnatolewa hapo na kwenda katika uzima wa milele. Narudia tena, dini haiokoi mtu, bali Yesu anaokoa mtu. Yesu peke yake ndiye aliyebeba nguvu ya kuleta uokovu kwa watu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu, akaona aje kupitia mwanaye Yesu. Na ndiyo maana kiunganishi kati ya mtu na Mungu, kiunganishi kati yangu na Mungu hakikufanyika na dini, bali kinafanyika na Yesu.
Amen.
Bali kinafanyika na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Yohana 14 mstari wa 6. Kiunganishi cha kumleta mtu kwenye uzima milele ni baina ya mtu anapompokea Yesu. Yesu ndiye aliyepewa nguvu ya kusamehe dhambi na kumpatanisha mwanadamu ambaye anajiandaa kwenda jehanamu, mwanadamu ambaye leo anateswa na magonjwa, mwanadamu ambaye yuko chini ya laana. Mwenye nguvu ya kuondoa laana si mwingine, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunapomwamini yeye ndiye ana ufutio, huwa anafuta, Alama zote, maana hati ya mashtaka iliondolewa na Yesu pale msalabani. Leo hii mimi na wewe tuliyemwamini Yesu tumeondolewa hati ya mashtaka kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Kuna damu moja tu ambayo inaweza kuondoa dhambi za jambazi. Kuna damu moja tu ambayo inaweza kuondoa dhambi za kahaba. Kuna damu moja tu ambayo inaweza kutoa roho ya uzinzi iliyomo ndani ya viuno vya mtu. Ni damu moja tu, inaitwa damu ya Yesu. Mtu akiruhusu inamuosha, inamtakasa. Kuna mtu bado unateseka na dhambi kwa sababu ulifikiri dhambi inatoka kwa mtu kuja kanisani. Dhambi inatoka mtu kumkiri Yesu. Anaruhusu damu ya Yesu. Anasema Yesu, nakuruhusu, naruhusu damu yako iingie ndani yangu, iondoe.